Lini mtoto mchanga ambaye amezaliwa anatakiwa kunyolewa nywele za kichwani? Wengi wamekuwa wakiniuliza maswali, baadhi ya kina mama, kwamba mtoto mchanga ambaye amezaliwa ni lini ni muda sahihi wa yeye kuweza kunyolewa zile nywele zake za kichwani ambazo amezaliwa nazo. Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uweze kujifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito, lakini pia na mtoto mchanga. Moja ya swali ambalo nimekuwa nikishindwa kulijibu kitaalam, yani kisayansi, ni lini mtoto anatakiwa kuweza kunyolewa mara baada ya kuweza kuzaliwa. Nimeongea na kina mama baadhi, wengi wamesema kwamba wao huwa wanawanyoa wakifikisha siku 40 au wakifikisha 40. Lakini wengine wamekuwa wakisema kwamba wakifikisha mwaka mmoja, wengine wakifikisha miezi 8, wengine muda tofauti tofauti. Na swala la kunyolewa nywele limekuwa likihusishwa haswa haswa na imani, lakini vile vile na dini mbalimbali kwenye jamii zetu. Sasa swali hili nimekuwa nikiulizwa na nimekuwa nikishindwa kujibu majibu ya kisayansi kwa sababu hakuna uthibitisho kwamba mtoto akinyolewa akiwa na mwezi mmoja labda na siku 10 au ana mwezi mmoja, kwa maana kwamba amefikisha siku 30 au siku 40, kutakuwa na madhara fulani. Au mtoto akinyolewa labda akiwa na umri wa mwaka mmoja au akinyolewa kabla hajafikisha umri wa mwaka mmoja anaweza kupata madhara fulani. Kwa wengi wamekuwa wakiniuliza maswali kuhusiana na kunyolewa kwa mtoto, lini anataka kunyolewa. Kikweli ni kwamba hakuna muda wa utaalamu wa kuweza kunyoa mtoto wako ambaye amezaliwa. Unaweza ukamnyoa katika kipindi tofauti tofauti kulingana na maelekezo ambayo umepewa na wazee wako, kwa maana kwamba wale ndugu zako. Wengine wamesema kwamba wao huwa wananyoa kama nilivyosema la kwanza kwenye 40, maana yake siku 40, anapokuwa ametimiza siku 40 ndio ananyolewa. Hiyo inaweza kawa ni sahihi, lakini wengine wamesema kwamba huwa wananyoa watoto wao wakiwa na mwaka mmoja, na hii imekuwa ni kawaida kuweza kufanyika kwenye jamii kulingana na jamii husika. Kwa mimi sioni kama kuna madhara kwamba akinyolewa siku ya 40 kitaalamu au akinyolewa ametimiza labda mwaka mmoja kwamba kuna madhara yanaweza kutokea, sijaona bado na hakuna uthibitisho wa kisayansi. Kwa hiyo swala la kunyolewa kwa mtoto unaweza ukafuata au ukasikiliza wazazi wako wanasemaje, kwamba wao walikunyoa wewe ulipofikisha umri gani. Kama nilivyosema la kwanza kwamba wengine siku 40, wengine miezi 3, wengine mwaka mmoja na kuendelea. Kuna video moja ambayo nilizungumzia kuhusiana na nywele za mtoto aliyoko tumboni huwa zinaanza kukua lini kutoka kwenye ile stage ya lanugo na kuelekea mbele na mabadiliko yake yanakuwaje. Unaweza ukaclick suggestion hapo juu ukasikiza video hiyo kuhusiana na nywele zinaanza lini kwa mtoto aliyoko tumboni mpaka anakuja kuzaliwa. Unajua kwamba nywele mara baada ya kuzaliwa si kwamba zinakuwa zimefika katika ile hatua ambayo zinakuwa zina ukomavu, hapana. Nywele huwa zinaendelea kubadilika kadiri mtoto anavyozidi kukua. Tunajua kwamba nywele huwa zinabadilika kutoka kwenye ile intermediate stage kama nilivyoelezea kwenye ile video nyingine, na hususan wewe inaweza ikachukua hatua mabadiliko yakawa yanaendelea. Na hizi nywele ambazo mtoto amezaliwa nazo ambazo sasa hizi tunasema za ukichanga huwa zinakuwa zinaanza kutoka miezi 3, miezi 4, miezi 5, miezi 7. Lakini nywele ambazo halisia mtoto ambazo zinakuwa ni nywele ambazo sasa zimekomaa na nywele za mwisho kabisa ni nywele ambazo zinatokea mtoto akifikisha miaka 2 na kuendelea. Kwa hiyo nywele hapa katikati huwa kunakuwa naendelea na mabadiliko mbalimbali ambayo yanatokea. Kwa hiyo nywele mtoto anaweza akanyolewa wakati wowote ule bila kuwa na madhara yoyote. Ni kweli kwamba hapa hamna sayansi yoyote ambayo inazungumzwa. Hii ni kutokana na utaratibu mbalimbali ambao unaweza kaurithi kutoka kwa wazazi wako au kutoka kwa kwenye dini yako, ambayo inawezekana ni sahihi, na mimi sioni kama kuna changamoto yoyote kiafya ambayo inaweza katokea. Sasa wengi wamekuwa wakijiuliza maswali kwamba unanyolewa kutumia nini? Unaweza ukanyolea njia tofauti tofauti kulingana na utamaduni wenu ambao mnafanya. Unaweza kutumia mkasi au unaweza kutumia mashine. Wengine wanaweza kutumia mashine. Siku hizi tunajua kwamba sayansi na teknolojia mashine zipo ambao unaweza ukaa nayo nyumbani ukamnyoa mtoto kwa kutumia mashine. Vile unaweza kutumia mkasi. Sasa kuna swali lingine ambalo nimekuwa nikiuliza kwamba je, mtoto anapozaliwa kwamba hana nywele, hii inaweza ikaleta changamoto kwamba mtoto huyu akazaliwa na kipara. Unakuta mtoto amezaliwa ana nywele kwenye kisogo huku, hii sehemu ya mbele hamna nywele. Sasa hilo ni swala la kawaida tu kwa mtoto. Mtoto anaweza kazaliwa kweli hana nywele kwa sababu zile ni nywele za mwanzo za utotoni. Kwa hiyo anaweza kazaliwa hapa mbele hamna nywele na huku nyuma ndo ana nywele. Usifikiri kwamba mtoto wako atakuja kuwa na upara, hapana. Nywele zitakuja kutokea kama nilivyosema, zinaendelea kubadilika. Hizi za utotoni zinatokaga, zinakuja nywele ambazo zinakuja sasa zile ambazo ziko mature, ambazo sasa hizi huwa zinatokea mtoto anapokamilisha miaka 2 au miaka 2 na kuendelea. Lakini vile vile mtoto ambaye amezaliwa na nywele nyingi, usije ukafikiri kwamba mtoto akizaliwa na nywele nyingi ni kwamba hiyo itakuwa ni hivyo hivyo. Haina maana kwamba mtoto anapozaliwa labda hana nywele kama nilivyosema mara kwanza au ana nywele nyingi, basi mtoto huyo ndivyo atakavyoendelea kuwa na nywele nyingi. Anaweza kazaliwa na nywele nyingi lakini nywele zake zikaja kubadilika, au akazaliwa na nywele fulani ambazo za rangi fulani lakini baadaye zikaja kubadilika kadiri anavyozidi kuendelea kukua. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako, wala hakuna madhara ya kisayansi. Unaweza ukamnyoa mwanao akifikisha siku 40 au akafikisha miezi 3, akafikisha mwaka mmoja ukamnyoa bila shida yoyote ile. Wengi wamekuwa wakiunganisha hili swala na imani kama nilivyosema mara kwanza, wengine wakinyoa Zile nywele kuna sehemu ambazo unaziweka, lakini zile nywele unaweza kuziweka sehemu yoyote, inawezekana ikawa ni chooni au kazichoma, lakini kiuhalisia ni kwamba wengine wanachukua hizo nywele, kuna namna ambayo wanafanya mambo mengi kuhusiana na imani ambayo sasa hilo liko nje ya sayansi. Lakini nywele zile unaweza kuzinyoa au ukazitupa kwenye dampo au ukazinyoa ukazichoma na moto au ukanyoa ukatupa chooni. Ni kawaida tu kama tunavyofanya kwenye kitovu na hakuna shida yoyote ambayo inaweza ikatokea. Tuseme kwamba kitovu ni vyema kuweza kuweka sehemu ambako binadamu hawezi kufikia au wanyama wowote hawawezi kukifikia, kwa maana kwamba unaweza kukiweka chooni au kwenye shimo refu au ukachimba chini ukafikia ukapanda mti. Baadhi ya watu wanafanya hivyo kwenye swala la kitovu. Sasa kwenye swala la nywele unaweza ukanyoa ukazidampo au ukatupa kwenye dampo, au vile vile unaweza ukazinyoa ukazitupa chooni na mwisho wa siku kukaa hamna shida yoyote ile ambayo inaweza. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Wengi wamekuwa wakiniuliza maswali kuhusiana na je, kitovu cha mtoto mchanga mara baada ya kuweza kudondoka unatakiwa ukiweke wapi? Kama ulikuwa unajiuliza maswali hiyo, unaweza ukaklik suggestion hii hapa ukasikiliza video hiyo. Karibu sana.